Na Biblia inasema mtu akiniamini mimi, mimi na Baba tutakuja kuweka makao ndani yake. Na maana ukiwa na Yesu ndani hakuna nyota kuchafuka. Ni mpaka wamchafue Yesu Kristo kwanza ndio destiny yako iweze kuharibika. Kama umeumbwa kwa mfano wa Mungu na ukakabidhiwa vitu, lolote unalolisema kwako linageuka kuwa maombi au mawasiliano. Na waliofanikiwa wote hawana vichwa viwili wala miguu miwili, ni binadamu kama wewe. Kwa nini wewe usifanikiwe? Umemkosea nini Mungu wewe usifike mahala Mungu anataka? Wabaya wako watakuja kwa njia moja, kwa njia saba watatawanyika. Oh, haleluya!
Neema ya mafanikio, nguvu ya kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Jifunze kujitiisha chini ya mamlaka au faida za kujitiisha chini ya mamlaka. Kwa nini kuna watu wengine wakisimama kuimba you can sense the presence of God and the others not? Na unaweza kukuta kabisa ambaye unasikia uwepo wa Mungu sauti yake si nzuri sana, lakini mwenye sauti nzuri anaimba mechanically, you can sense the presence of God. Kwa nini mhubiri anaweza akahubiri mstari mmoja au miwili ukahisi uwepo wa Mungu, na kuna mwingine anakuwa na ufahamu mkubwa anahubiri mechanically? Kwa nini kuna wafanyabiashara wanaofanikiwa kwa haraka na unakuta mtu hajasomea biashara lakini anafanya vyema? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka kuzungumzia hili jambo. Nikaja nikagundua kwamba baada ya Mungu kunipitisha kwenye maandiko, nikaja nikagundua kwamba Afrika tunachosumbuliwa ni kimoja tu. Hatujui kujisubmit kwenye mamlaka. Hatujui kujitiisha kwenye mamlaka. Kujitiisha kwenye mamlaka haimaanishi umekuwa mtumwa. Paulo akasema nalikuwa mtumwa wa dhambi, lakini leo ni mtumwa wa nani? Wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba hakuna uhuru kwa mwanadamu. Hakuna uhuru. Uhuru tunaosema ni uhuru katika Kristo, kwa sababu nira ya Kristo ni nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipokuwa mtumwa wa dhambi, lazima uwe mtumwa wa Kristo. Huwezi kukaa katikati. Na hilo ndo tatizo kubwa. Maana kanisa ndo role model wa nchi. Ina maana kama kanisa hakuna watu wanaweza kujitiisha chini ya mamlaka, unatakiwa kutafuta mtu yoyote unayemwamini na ujisubmit chini yake na umsikilize. Akikwambia kitu usiwe mtu akuargue. Lazima utake time ya kufikiria na kumsikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia ikasema kwamba enyi watoto waheshimu baba na mama, ili kusudi siku zako ziwe nyingi na upate heri. Kwa sababu wazazi ni mamlaka. Huwezi kuzungumza na mzazi wako kama unaongea na mtu wa mtaani. Hata kama angekuwa mlevi wa pombe, bado mamlaka inabaki kuwa pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitalizungumzia hili kwa ndani kidogo na nitakuonyesha mistari kwamba tatizo kubwa ambalo tunalikuta katika kanisa ni kwamba watu hawataki kuwa chini ya mamlaka. Unakuta mtu ana mchungaji anaweza akaamua kujiondokea tu, hata kusema kwamba mchungaji, nina mwaliko naenda sehemu, pray for me. Kwa sababu mchungaji wako ndo cover yako.
Lazima uwe na cover popote unapoenda. Nitakuonyesha. Lazima uwe na mchungaji ambaye mpaka wamwataki yeye kwanza ndo akufikie wewe. Ndio maana ya kiongozi. Kiongozi maana yake anaweka ulinzi kwako, iwe unaomba au hauombi, bado ulinzi wa yule mtu ambaye yuko juu yako, authority, bado inafanya nini? Inakulinda. Na mtu yoyote ambaye anaweza akakaa chini ya mamlaka, lolote atakalolifanya litafanikiwa. Lolote utakaloligusa litafanikiwa. Usitake kuwa kama mnyamapori. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa najiuliza na Mungu akaniambia kwamba watu wote, angalia watu ambao huduma zao zinakimbia. Ukija kuangalia chini zaidi ni wamekubali kukaa chini ya mamlaka. Ndio maana Biblia inasema kwamba upako unaanzia katika kichwa cha Haruni, unapita kwenye ndevu, ndio unaanguka chini. You will never ever have anointing for yourself. Kwa sababu Mungu anaangalia upako unapitia wapi ndio ushuke kwako. Mungu akiweka kanuni ameweka, na kwake inageuka kuwa sheria. Na mtu anayefuata kanuni anaweza akafanya mambo machache tu, akaomba sala ya Bwana, Baba yetu uliye mbinguni, ukasikia majibu yanafanya nini? Yanajibiwa. Nisomee Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza. Unasema, basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya Eli,
Basi mtoto Samueli akamtumikia Bwana mbele ya nani? Au chini ya nani? Akamtumikia Bwana mbele ya nani? Au chini ya Eli. Hebu endelea.
na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile.
Na neno la Bwana lilikuwa adimu sana siku zile. Ukisoma katika Biblia, Eli alikuwa na watoto wawili. Sawa? Eli alikuwa na watoto wawili wa kiume. Na kipindi kile Eli ndo alikuwa ni kuhani wa Mungu katika Shilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa kuhani wa Mungu katika Shilo. Na Mungu alikuwa ametoa maelekezo ya sadaka zake zitumikaje, kwamba ni mpaka yale mafuta yachomwe, wana wa makuhani ndo wapate kula nini? Sadaka. Lakini wana wa Eli kwa sababu hawakutaka kujitiisha chini ya mamlaka, wakawa na maamuzi yao, wakiagiza sadaka wanazotaka, nyama za kuchoma wanazotaka, wafanye wanavyotaka. Na Eli hakuwaonya. Na Mungu hakuzungumza na watoto wa Eli. Mungu alizungumza na Eli kwa sababu who were responsible alikuwa ni Eli ambaye alikuwa na mamlaka ya kuzungumza na wanaye. Kwa Mungu hakuzungumza na watoto wa Eli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu akaamua kunyamaza kimya. Anasema neno la Mungu lilikuwa adimu sana siku zile. Kwa sababu gani? Watu hawakutaka kujitiisha kwenye mamlaka, lakini hata mwenye mamlaka hakuchukua zamu yake ya kuwaweka watu sawa. Kwa Mungu akaamua kujiinulia Samueli ambaye si kizazi cha kikuhani. Akaamua kumchukua nani? Samueli. Kwa sababu ya Hana aliyetoa nadhiri, akamweka akalelewa. Ukisoma kwenye Biblia, Samueli alikuwa anajua kujitiisha chini ya mamlaka kuliko ya wana wa Eli. Sasa uone ambapo upako unapoanza kutembea kwa mtu ambaye anajua kufanya nini? Kujitiisha. Ukisoma kwenye Biblia inasema kwamba kuna wakati ambapo Mungu alikuja kumuita Samueli, na Samueli inasema kwamba neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake, lilikuwa haliko dhahiri. Mungu akamuita zaidi ya mara mbili na bado hakutambua ni nani na nini anamuita. Kila akiitwa anaenda kwa nani? Anaenda kwa Eli. Eli anasema nenda kalale, sijakuita. Akaenda ya pili, nenda kalale. Akaenda ya tatu. Anasema alipokwenda mara ya tatu ndipo Eli akagundua kwamba Samueli anaitwa na nani? Na Mungu. Ngoja nikwambie, mtumishi wa Mungu hata kama kapoteza upako bado anabaki kuwa mtumishi wa Mungu, ana experience. Hata kama hasikii kwa Mungu, lakini ile experience ya kujua hapa Mungu anapita na hapa Mungu hapiti bado ipo. Bado anaweza kukusaidia, bado anaweza kufanya nini? Kukusaidia. Maana akatembea na Mungu miaka mingi, anajua Mungu akikuita mara ya tatu ni Mungu, na anajua sauti ambayo sio ya Mungu anaijua. Oh my God, hallelujah.
Hey!
Kuna watu wana heri sema mchungaji kapoteza upako. Nani kakudanganya?
Anaweza akapoteza upako, lakini experience haiondoki. Ndio maana ukienda kuomba kazi nakwambia we need 5 year experience. Hallelujah! Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka experience ya miaka mingapi? 5. Tunajua umesoma, lakini unachopungukiwa tu ni nini? Experience. Jitiishe kwenye mamlaka. Hata kama baba yako ni mlevi, yani haimuondolei yeye kuwa baba. Akikwambia usinywe pombe na yeye anakunywa, anajua kwa nini pombe ni mbaya, imemtesa, lakini kuna roho iliyomkamata anashindwa kutoka. Akikwambia rudi saa 1 nyumbani, anaelewa madhara ya kukaa nje zaidi, lakini kwa nini anachelewa? Kuna roho imemkamata. Haleluya! Acha ujanja ujanja wa kusema wazazi wangu hawajaokoka, hawamsikii Mungu. Unajipotezea muda, maana Mungu akiweka kanuni inageuka kuwa sheria. Kuna mtu ananielewa? Baba ni mlevi, baba anarudi usiku, ana mchepuko wa pili. Hiyo hata kama ana michepuko mingi haikuhusu. Akikwambia rudi nyumbani, achana na mchepuko, kwa sababu anaelewa hasara ya mchepuko. Ndio maana anakwambia uwe na mume mmoja, maana anajua kilichomsumbua mpaka ameshindwa kutoka hapo. Hataki wewe upitie yale uliyopitia. Ndio maana ya experience. Kwa mtu anayefanya mambo haya, utaona mambo yako yanakimbia kama bodaboda.
Amen.
Bodaboda haina foleni. Wangapi wanajua? Bodaboda haina nini? Foleni. Maana hata bajaji sasa hivi ukipanda una foleni, lakini bodaboda saa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujue jinsi ya kujitisha kwenye mamlaka. Angalia watu wanaopanda vyeo. Si kama wamesoma, lakini they are royal. They are royal. Yaani ni watu ambao ni waaminifu kwa mabosi wao. Mtu anapandishwa cheo si kana amesoma, wewe mwenye master unabaki pale, lakini yule bosi anasema huyu jamaa anajua kujitiisha kwenye mamlaka, hawezi kuanzisha mambo yake mapya katika kazi hii, kwa sababu maono yanabaki kuwa maono ya mtu huyu mmoja, na watu wote wanatakiwa kutumikia nini? Ndio maana Biblia ikasema kwamba mfalme hachukui upanga bure usipofanya kosa. Kwa nini usitende vyema ukubalike kwake? Afrika tuna akili sana. Tuna nini? Tuna akili sana. Na tunampenda Mungu. Lakini tatizo moja, hatujui kabisa kujitiisha kwenye mamlaka. Kama tukiweza kufanya hivyo, utaanza kuona. Hujawahi kuingia kwenye kanisa unakuta watu wanataka kupindua tu. Hao watu wanaingia kwenye biashara wanataka wapindue biashara tu. Yaani wako hivi hivi tu, yani hawajui. Kuna mtu mmoja mzungu tulikutana naye juzi. Nijifunza kitu kimoja sana. Nifanye naye kazi. Alikuwa amekuja kutufanyia kazi moja kwenye organization moja. Sasa kwa sababu tulikuwa tuna haraka, sisi tuliona tutatenda vema, tukamwambia kwa nini tusikupe hela uje tufungie haraka kuliko kufuata procedure. Akasema hapana. Kampuni hii nimefanya kazi miaka 20 na imenipa maisha. Hii hela ni nyingi, lakini naomba muilipe kampuni yangu. I will never do that. I will never. Angekuwa Mtanzania hapo, lete. Kisha ficha, kisha tafuta kona za kufanya. Uongo kweli? Angekuwa ameshachukua hela. Ameshatafuta vitu vya kufanya haraka haraka. Kwa sababu gani? Wanataka vitu vya haraka haraka. Jisubmit kwenye mamlaka. Ile mamlaka itaruhusu upako na neema wewe uendelee. Kazi yako sio kutafuta jinsi ya kutoka, kazi yako ni kufuata kanuni za Mungu za kujitiisha. Na ndio maana Mungu akaweka mamlaka. Na mamlaka zinapishana. Tuna rais wa nchi, tuna mawaziri, tunaenda mpaka wachungaji mpaka. Nilikutana na mtu mmoja alikuwa anaimba nyimbo za tenzi tu. Akisimama kuimba, watu wote kanisani wanaroho. Wote wanaabudu. Hata kodi haimbi kodi nyingi, anaimba kodi tatu. Wakiingia wataalamu wanapocheza na kodi na nini, watu ni wakavu. Nikajiuliza, tell me. Akasema bana, mimi najitiisha kwenye mamlaka na mchungaji wangu ananiamini. Sio hivyo tu, wazazi wangu na waheshimu wananiamini.
Kwa ninavyotoka lazima nipate baraka zao zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umenielewa? Kuna rafiki yangu mmoja amesoma diploma tu. Ana cheo kikubwa sana. Ikabidi wakaamue wakamsomeshe ili kusudi apate ile nini? Ile renki, kwa sababu waliokuwa juu yake wana master. Wakampeleka Ujerumani kwenda kumsomesha kwa sababu anajua kujitiisha kwenye mamlaka. Aliporudi akapandishwa cheo kuwavuka wote. Kwa sababu gani? Alijitiisha na wakajua huyu mtu yuko royal. Hakuna mtu anataka kufanya kazi na mtu mbabaishaji. Hakuna kitu hivyo. Unajua Mungu amekuwekea watu duniani, si kana Mungu atakugusa wewe. Mungu atatumia watu siku zote kugusa maisha yako. Hataleta malaika wala wapi. Watu wale wale ulionao ndio malaika. Usipojua jinsi ya kujitiisha, CV yako inaharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Samueli akamtumikia Bwana mbele ya nani? Hivi unajua Eli alikuwa amepoteza upako. Unajua Eli alikuwa amepoteza upako. Ndio maana Mungu akasema, akamwambia Samueli kwamba mwambie Eli kwamba japokuwa niliapa kwamba nyumba yako itasimama mbele yangu milele, lakini jambo hili nalifanya nini? Nalipotelee mbali, kwa sababu wana wako wamenidharau, wanapiga teke sadaka yangu, na ukaamua kuwaheshimu watoto wako kuliko kuniheshimu mimi. Kwa hiyo nasema hivi, dhambi za wana wako hazitasafika kwa sadaka wala kwa nini? Kwa dhabihu. Na dalili yako ni hii, watoto wako wote watakufa, wewe na watoto wako mtakufa wote siku moja. Anasema Israeli nitaibariki na wewe utaona baraka hizi kwa Israeli, lakini nyumbani kwako hapata kuwepo na nani? Na mzee. Watu wako watakufa watakapofika kufikia hali ya utu uzima, na atakayebaki nitafanya kuwa mtumwa, maana ataomba atumike madhabahuni ili kusudi apate kipande cha mkate chakula, lakini sio kwa sababu ya anointing. Atafanya kazi kwa sababu ya njaa na sio kwa sababu ya kunitumikia mimi. Mungu akiweka kanuni, kanuni yake inabaki kuwa pale pale. Tangia nisome Biblia sijawahi kukutana na mtumishi wa Mungu hohe hai. I have never. Msome Suleiman, msome Ibrahim, msome David, msome Moses, msome Haruni, msome Yesu Kristo. Haleluya! Sijawahi kukutana, kwa sababu chini ya mamlaka. Ndio maana Yesu akasema kwamba mimi sisemi ya kwangu, bali nasema ya yeye aliyenituma. Oh, haleluya! Sijaja hapa kupiga stori za kwangu, lakini yeye aliyenituma, niliyejitiisha kwake, ndo ninanena yale aliyonituma, na atakayeniamini mimi anamwamini yeye aliyenituma. Oh, haleluya! Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ndio maana imefika kanisani tunaombea mapepo hayatoki, maana watu wamefungwa katika vifungo vya kiburi. Unaombea mtu bado anateseka. Ngoja nikwambie, kwa mtu yoyote anayejitiisha, hakuna kansa, hakuna ukimwi, hakuna Ebola, hakuna umaskini. Mtu huyu lazima atafanya nini? Atafanikiwa katika jina. Unakuwa huna mahesabu. Biblia ni mahesabu, mathematics ina formula. Ukikosea tu utabaki zero. Sasa watu waliookoka wanataka mambo yatokee, lakini hizi basics za kile hawaziwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekupa familia, unaitunzaje familia yako? Kwa sababu hiyo pia ni mamlaka uliyokabidhiwa. How do you take care of your family? Maana familia yako ni familia yako, hata kama umekasirika lazima mahitaji yao yaende vile yalivyo. Haumfanyii favor mtu kwamba leo umeniuzi hamna kula. Hamna, wewe utakuwa mjinga. Utakuwa huna akili. Wewe ni majukumu yako hawa wale wavae. Kama kuna kuwarekebisha, warekebishe kwa jinsi nyingine. Hiyo ndo mamlaka, jinsi unaweza kuitumia mamlaka. Oh, haleluya. Si umenielewa? Lakini haumfanyii favor mtu. Unatakiwa ufanye, ni majukumu yako. Mke wako amekuuzi, sikununui kiatu. Kwa nini umeniuzi? Una akili wewe? Kiatu lazima avae, hata kama amekuuzi anavaa. Wewe si umemua? Lazima ufanye kila kitu. Hiyo ndo maana ya majukumu. Tunashindwa tu kwa sababu ya vitu vidogo. Unajua nilikutana na Wayahudi, unajua hayaombi kabisa yale jamaa. Naomba maombi mafupi. Wayahudi Hawana maombi kama yetu. Waliokoka. Sijui maombi ya mnyororo hawana. Wayahudi wanamjua Mungu kweli. Sijui anasema why are you praying alone? Unaomba maombi marefu hivi ya nini? Ya nini? Jamaa anashika tu watu zinatokea. Kamuuliza akasema bana, hii ni kanuni, hizi ni kanuni. This is not your prayer. Kwanza maombi ni lazima yatokane na yeye Mungu akuletee maombi ndio muombe. Ina maana maombi ni neno la Mungu aliyokupa. Ina maana maombi ni kanuni. Pray according the will of God. Wokovu ni rahisi mno ukifuata kanuni. Ndio maana Yesu, kuna watu ambao walienda kutoa pepo ikafanya nini? Kashindwa. Wakaja wakamwambia, mbona umetoa na sisi hatujaweza kuitoa? Unajua akamwambiaje? Ni kwa sababu hamna imani. Na namna hii haiwezekani mpaka kufunga na namna hii, kama huna imani, kama hauna imani lazima ufunge na kuomba ndio utoe pepo. Si unasoma maandiko vizuri kweli? Lakini Biblia inasema kwamba imani nini? Imani huja kwa kusikia na kwa kusikia nini? Neno la Mungu. Na maana ya neno la Mungu ni maana kanuni, taratibu ambazo Mungu amekupa na kujitiiza kwenye mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna hiyo pepo akikuona anaondoka kama alivyokuwa anamuona Yesu, anasema Yesu mwana wa Mungu, tuna nini na wewe? Umekuja kutuangamiza. Kabla hajasema pepo wanafanya nini? Wanaondoka. Tumefungiwa vitu vizito ambavyo vinatusumbua. Mtu anakaa anaenda mlimani. Si bora uombee kwenye sofa set. Sasa uko mlimani unaenda kufanya nini? Una sofa unaenda mlimani kufanya nini? Uko na sofa set unaenda kufanya nini? Ombea kwenye sofa. Mlimani unaenda kufanya nini? Jamani, lazima tujue kujitiisha chini ya nini? Ya mamlaka. Mambo yanakuwa yanaenda in a supernatural way. Nisomee Joel 2 mstari wa 28.
Neno la Mungu linasema, hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu
Hata itakuwa baada ya hayo, ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu
waume kwa wake watatabiri.
waume kwa wake Komea hapo hapo. Kuna mtu ana King James hapa nisome?
King James Version inasema, and it shall come to pass afterward
And it shall come to pass afterward
that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy.
all flesh, and your sons and your daughters. Nisikilize, andiko hili sio la wana, andiko hili wamepewa mababa. Sijui kuna mtu ananielewa?
Amen.
Oh Jesus, hallelujah. Hili andiko sio la watoto, ni la wababa kwa ajili ya watoto wao. Ina maana andiko hili ni la mtu peke yake anayejitiisha chini ya mamlaka na kukubali kwamba huyu ni baba yangu, ndo roho anashuka. Haleluya! Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Your son and daughters. What makes you to prophesy or to be a prophet? Kinachokufanya uwe mwana wa nabii ni kwa sababu wewe ni mwana wa nabii, kwa sababu umezaliwa na nani? Na ikasema kwamba wana wenu watatabiri kwa sababu ni wana wa manabii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa mwana wa nabii utatabiri, maana kinachokufanya kuwa nabii ni mwana wa nabii.
Amen.
Oh, shikirebo senda. Can I go deeper a little bit? Nisikilize. Wewe mtu ulioko hapa unataka kuflow kwenye anointing, unataka kuprophesy. Tafuta baba mwenye amejisubmit kwa baba zake akapata favor ya kuwa prophet, ili kusudi na wewe uwe mwana wa nabii. Very simple mathematics. Your sons and daughters. Sasa nabii, umeshakuta nabii anaumwa? Umeshakuta nabii anaumwa? Kuna nabii mmoja tu aliumwa, alikuwa anaitwa Hezekiah.
Baada ya kutoka kwenye laini ya Mungu akaumwa jipu. Isaya mwana wa Amozi akatumwa akamwambia, usipotengeneza, usiporudi kwenye kanuni, hakika utafanya nini? Hezekia akasemaje? Akageukiwa kuta akasema, Mungu kumbuka katika kanuni zote nilizotembea na nikajitiisha kupitia hiyo nikumbuke, achana na ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Achana na ya leo. Hii ya leo nimekukosea, lakini kuna za nyuma nyingi nimekutendea vema. Hebu kumbuka hizo, na ukikumbuka hizo ninarudi kwenye line kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Haleluya. Oh, aliposema vile Isaya akapigwa sopo, akamwambia rudi, mwambie jamaa nimemuelewa, nimempa miaka 15 mingine na ugonjwa wake. Oh, haleluya. Pepo sio kitu. Eti sijui kapepo. Tena mimi huwezi kukuta na advertise pepo, eti pepo katoka. Pepo ni muadvertise wa nini? Si bora ni advertise mtu anakata ndimi. Nakata ndimi. Na advertise pepo, pepo ananisaidia nini? Ndio maana Yesu alikuwa anasema aliwafunga midomo na wasiongee na watoke. Maana walimjua yeye ni nani. Bwana Yesu, unajua wewe ni mtu mkubwa sana, lakini hujafika mara ya kujua tu jinsi kucheza na mathematics ya neno la Mungu. Basi Mungu hahitaji vitu vikubwa. Hahitaji. Mimi naambia watu nilikuwa nimeumwa ugonjwa hii miaka mingi na ningekufa. Lakini nilipogundua kutembea kwenye mahesabu haya, unajua Mungu anaogopa neno lake na anaogopa kujichanganya, anaogopa kuonekana muongo. Yaani hapendi umwekee doa la uongo. Hataki. Ukitaka kumkamata Mungu nenda kwenye neno lake tu. Pa! Wewe ukiomba unasema na neno lake tu, Mungu ulisema hili moja mbili, ulisema hili moja mbili. Yaani afika mwenyewe anasema du, jamaa huyu anakugeuzia kibao, anakupa vyote. Maana Mungu hata siku moja hataki kuonekana kuwa mwongo, lakini ukiondoka kwenye line yake tu, Mungu hana huruma, Mungu hana sympathy. Ingekuwa Mungu ana huruma ya kibinadamu, tusingekuwa na wakoma barabarani, tusingekuwa na chokola barabarani, tusingekuwa na watu wanalala njaa. God is not a respecter of person, he is a respecter of principles. Biblia inasema kwamba Mungu humpinga mwenye kiburi kuanzia mbali. Mungu hakaribiani na kiburi hata siku moja. Si kwa nini nasema hii leo? Ukijisubmit hautaonekana kwamba we ni mnyonge. Utaonekana una nguvu zaidi. Na watu utaona hata viongozi wataanza kukunyenyekea. Yuko wapi huyu? Yuko wapi? Yuko wapi huyu mtu? Mbona hatumuone? Wewe umebarikiwa katika jina la Yesu. Wewe uliyesikiza neno hili umebarikiwa katika jina la Yesu. Wewe sio mtu wa kawaida katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu umebarikiwa. Hakuna silaha yoyote kinyume nawe itakayofanya nini? Itakayofanikiwa. Mungu akiwa upande wetu ni nani anaweza kuwa kinyume nasi? Tunayaweza kuyafanya mambo yote katika yeye anayetutia nguvu katika jina la Yesu. Wewe unategemewa na taifa na kanisa la Tanzania, lakini kaa vyema, jijue kujitiisha chini ya mamlaka ya watu wanaokuzidi katika jina la Yesu. Haijalishi umesoma, aliyeko juu yako hajasoma, lakini haikupunguzi chochote kuwa chini yake. Lakini iko siku Mungu atakuinua na kuna watu watakuwa chini yako. Unachokipanda kile kile ndicho utakachovuna katika jina la Yesu. Mpe Yesu makofi, haleluya.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi hiki, naamini umebarikiwa kupitia mafundisho haya toka kwa Prophet Billionaire John Mkeu na shuhuda mbalimbali. Kwa mafundisho zaidi na maombezi, tunakukaribisha kwenye ibada zetu kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi na siku ya Alhamisi ni saa 11 kamili jioni. Mahali ni Sinza Lego, barabara ya Shekilango, ndani ya 92 Hotel. Karibu sana na Mungu akubariki.
All I need is you, Lord, is you,